Hawajaona michezo hii ikifanywa hata Makueni, sasa wanaiona wenyewe. Beach volleyball ni kitu ambacho ni kigeni na sasa ambazo hazikuwa wanafanywa, but katika ile michezo ingine ambayo tunaenda Homa Bay na kule kwingine wanaicheza, na ndio kwa sababu tunataka na tuhusishe vijana wetu wacheze hiyo michezo. Na in the past in Kisa Games tumekuwa tukishinda na tunacheza kama uwanja kama hapa, so we don't need to go to the beach. Unoa has become the beach, na ndio kwa sababu tumeimake as diverse as possible. Na siku za usoni we will make it even, even better. Tunaendelea tukiimprove na tutahakikisha kwamba hawa vijana wanapata opportunities zote ambazo zinatakikana, wawe wanaweza, tukiwatuma huko, tukiwatuma tukiwa tuko na all disciplines zile za watu 3 3x3 zote ziko hapa, very modern, ambazo zinafanywa hapa Unoa na vijana wetu, na zimeanza all the way from the wards. So mimi nimefurahi kwamba namuona tumehusishwa na viongozi, kila mtu kwa hapa, every person is here. Makueni iko leo Unoa na iko hapa kwa sababu kila mtu ako na interest ya watu wake washinde, but most importantly tumeleta vijana hao wote pamoja na wamejileta kwa hiari yao, and it is a very good thing kwamba tunaweza kukuza hizi talent. Scouts wamejaa hapa ili tukimaliza michezo hii tuweze kutafuta talenti ambazo ziko hapa za mpira wa vikapu, mipira ya magongo ama football, ili watu vijana waende kupanda ngazi, because this is what we want to promote. Na even discipline ambayo imetumika katika michezo hii ya kuhakikisha kwamba wale ambao wamecheza ni wale ambao wanafaa kucheza. Tumehakikisha discipline hiyo inafanyika Makueni kwa sababu tunajulikana. Tukienda katika michezo hiyo ingine, watu wa Makueni wanaleta wale ambao wako na ile umri ambao inatakikana.
Governor, I know kuna sports councils, eh? Systems umeweka zinafanya ina work.
Yes.
Tell us about hii sports council.
The Sports Council zile ziko katika wards na wamevaa jezi nyeupe, wako hapa wote, ndio wanatusaidia even in the identification of the players. We rely on these people. Ndio wanatuambia huyu si mchezaji, huyu ni mchezaji, huyu anacheza. But it involves them kwa sababu hao ndio wanawaleta huku, hao ndio wanawatrain, wanafanya hii michezo pamoja. That means katika at the ward level tuko na watu ambao hao wenyewe wanashughulika na michezo hii. Tukipanga mipango ile hata michezo ya ward together with the MCAs, this sports council members ndio wanaenda huko wanatusaidia na jambo hili. So it is an all inclusive game tunafanya. Now we are going to continue improving this sports council. Unaona leo tumewadek, wamevaa jazi special. As we go along we are going to involve them even more kwa sababu wanatusaidia katika michezo hii. Utakuta wengine hata ambao ni coaches hapa wamevuka ile miaka ambao walikuwa wanacheza Kisa na sasa wamekuja na teams. That is what it is. They are also our first identification of talent. Hao ndio tutatumia kutuambia na kututafutia zile talenti ambazo sisi tunazitaka. Asante.
Okay, wakati huu tunaona mambo ya mihadarati imezidi sana. Sio michezo hii pengine kuna njia moja ile inaweza saidia kupunguza mihadarati?
Tunataka kutumia vijana hawa kwa mambo mengi, wacha hata mihadarati peke yake. Mimi maoni yangu ni kwamba tunaweza kutumia timu hizi kwa kuwa wanahamasisha wananchi na vijana kuhusu mihadarati na vitu ambavyo vinaweza kuumiza hawa vijana. So we want these teams to be identified. Bado hiyo jambo haijaingia vile mimi nataka. But these are the teams ambazo tunafaa kuzitumia kwa vitu ambavyo ni vya vijana. Gen Zs wote tunafaa kutumia this. Hata kama ni mpango ya maendeleo, these are the teams, these are the people. Na kwa sababu wanacheza michezo hiyo na unaona hapa kwa uwanja, ni hakika kwamba hawa hawatumii hiyo mihadarati, kwa sababu ukiitumia hutaweza kucheza. And we can use them as a good example ya vile vijana wanafaa kufanya wakiwa katika eneo zao huko katika villages. Kwa hivyo mimi nataka tu identify properly na we at a later date nizungumze na assembly, these teams become our focal champions for matter sports, matters youth generally. That includes wale ambao wanaingia katika mitego ya vitu ambavyo havitakikani. Hawa ndio watu ambao tutawatumia so that we encourage people waanze kufanya michezo, kwa sababu wakifanya michezo watafanya miradi, watapata vitu kama hivi vya mihadarati. Na tuzungumzie jambo ambalo linasumbua wananchi vijana hao wadogo wadogo. Wengi wameharibika kwa sababu ya vitu hivi ambavyo unavisema, na ni jambo la kusikitisha kwa sababu sisi hatuna bahati, tuna bahati na hatuna bahati, kwa sababu katika barabara yetu kuu ndio inatumika kutembeza vitu hivi, na tunapoteza vijana wengi, na kuna sehemu ambazo ziko na shida chungu nzima, na Bado tunawazana tujue how we will rehabilitate these young people, kwa sababu ni watoto wetu na tuwezi kuwaachilia wapotee bure. Asante.
Moja ya mwisho, nimeona katika budget ya 2025-2026 youth wako at center stage.
Yes.
Tell us about it.
No, we want youth wawe mainstreamed na kila kitu. Kama ni youth in agriculture, kuwe na youth in agriculture. Kama ni youth in sports, already we are doing that so that we involve them in everything. Hivi majuzi, wiki hii tulikuwa na online meeting na vijana wengi, niliaddress vijana karibu 200 tukizungumzia mambo ya maendeleo, na wako na vidokezo ambazo sisi lazima kama viongozi tuanze kuwasikiza, because there are things they are telling us ambazo sisi hatujui, na kama tunajua hatujui vile tunaweza kutekeleza jambo hilo bila kuzungumza nao. There is a language that the young people are speaking ambazo sisi hatujui, na lazima tuseme kwamba our Gen Z lazima we listen to them using their language, not ours, na wasikuwa wanashurutishwa. We want to involve them in a way that they feel part of us. Na nikisikiza vile walikuwa wanazungumza, I can tell kwamba vijana wanaachwa nyuma. We assume too much, na tunataka kama ni vitu tunafanya watuambie wanataka tuwatumie kivipi, because tuna assume kwamba sio hiyo sio, it's not actually accurate. Asante.
Thank you.